Sana hapa mjini Morogoro katika kikao kazi chetu cha viongozi wa shirika. Tunaamini kusafiri kwetu salama si kwa nguvu wala kwa uweza wetu, bali ni kwa uweza na kudra na baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa niaba yangu mwenyewe, management na wafanyakazi wa shirika la Posta Tanzania, ni kushukuru wewe kiongozi wetu, msajili wa hazina, kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kutufungulia kikao kazi hiki muhimu kwa ajili ya maendeleo ya shirika letu la Posta Tanzania. Kama unavyoona utulivu ulivyo, kikao hiki ni kazi kweli kweli. Hakijakaa kikao kama kikao cha kisiasa, tumeona tukutane hapa kwa ajili ya kazi. Utayari wako kwetu kila tunapokushirikisha jambo letu unatudhihirishia kuwa pamoja na kuwa una mataasisi mengi, lakini upendo wako kwetu umekuwa ni mkubwa na wa dhati, na hakika sisi tunajivunia sana upendo huo. Tunasema asante sana. Tunatambua majukumu ulionayo ni makubwa sana, na mataasisi zaidi ya 200, lakini mwaka jana tumekuwa na wewe kwenye baraza katika matukio yote ambayo ni makubwa ya kitaifa tunayosaini mikataba, tumekuwa na wewe, na hata wiki mbili zilizopita tumekuwa na wewe ofisini kwetu makao makuu pale. Sisi management, viongozi na wafanyakazi wa shirika tunasema hakika kama ni baba kweli tumempata, na safari hii tutatoboa tu na wewe. Ndugu mgeni rasmi, mwaka uliopita wa 2021 2022 ulikuwa mwaka wa mwisho wa utekelezaji wa mpango mkakati wa saba wa kibiashara wa shirika ambao tumeukamilisha Juni 2022. Ili kuendana na vionjo vya wateja wetu vilivyobadilika, mikakati, malengo na matarajio ya Umoja wa Posta Duniani, dira yetu ya taifa, mpango wa maendeleo wa taifa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, kwa kushirikiana na ofisi yako, wataalamu wako na wadau wengine, tumetengeneza mpango mkakati mpya wa 8 wa kibiashara wenye dhumuni la kuifanya posta ya kidijitali kwa biashara endelevu, yani digitalization of post for business improvement and sustainability. Mgeni rasmi, kikao kazi hiki kimejumuisha viongozi wote wa shirika la Posta Tanzania kuanzia ngazi ya makao makuu, mikoa pamoja na Zanzibar, na kinatarajiwa kuanza leo mara tu baada ya kufunguliwa na wewe na kuhitimishwa siku ya Ijumaa ya tarehe 5 Agosti 2022. Madhumuni makuu ya kikao kazi hiki ni kutathmini kwa pamoja tulipotoka, tulipo na tunapotakiwa kwenda, kwa kuzingatia kuwa mwaka huu wa fedha 2022 2023 ndio mwaka wa kwanza wa safari yetu ya utekelezaji wa mpango mkakati wetu wa 8 wa kibiashara ambao utekelezaji wake unatarajiwa kukamilika mwaka 2025 2026. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, wanahabari, viongozi wenzangu, mabibi na mabwana, katika kikao hiki pamoja na mambo mengine tutakayofanya, tumepanga pamoja na mengine tumepanga kufanya mambo makuu manne kama ifuatavyo. La kwanza, tumepanga kujengewa uwezo kupitia mafunzo mbalimbali ikiwemo mafunzo ya uongozi na utawala, mafunzo ya uandaaji wa taarifa za kitaalamu, preparation of analytical reports, kama viongozi, mafunzo ya ubora wa huduma, mafunzo ya udhibiti wa vihatarishi vya malengo na mafunzo ya mwelekeo wa shirika letu kimifumo. Lakini pili, tumepanga kufanya tathmini ya utendaji kazi wa shirika kwa mwaka uliomalizika hivi punde, yani 2021 2022 kwa pamoja, ambapo kupitia tathmini hii tutakayoifanya tumelenga baada ya tathmini hii Kutambua mambo makuu manne. La kwanza, kupitia tathmini hii tumelenga kutambua alama tulizopata kama shirika kutokana na utekelezaji wa mkataba wa utendaji kazi kati ya Posta Master Mkuu na Bodi ya Wakurugenzi kwa mwaka huu uliopita, na alama walizopata viongozi na wafanyakazi wote wa shirika kutokana na utekelezaji wa mikataba yao ya utendaji kwa mwaka wa fedha uliopita. Lakini pili, kutokana na tathmini hiyo tumepanga kutambua mikoa iliyofanya vizuri kuliko mikoa mingine, kuanzia mkoa wa kwanza mpaka wa mwisho, na kutambua mikoa bora ambayo imefanya vizuri kuliko mikoa mingine. Lakini lingine, tumepanga kutambua meneja wa mkoa aliyefanya vizuri kuliko mameneja wengine wote. Lakini pia tumepanga kutambua kupitia tathmini hii mkuu wa idara au mkuu wa kitengo wa makao makuu ambaye amefanya vizuri kuliko wengine kwa mwaka huu uliopita. Na kupitia tathmini hii, ndugu mgeni rasmi, tumepanga pia kutambua mfanyakazi hodari wa kitaifa atakaye tuwakilisha kuipeperusha bendera ya shirika kwenye sherehe za Mei Mosi kitaifa mwezi Mei mwakani 2023. Ndugu mgeni rasmi, jambo la tatu tulilopanga kufanya kupitia kikao kazi hiki, tutapitia kwa pamoja na kukubaliana na kusaini mikataba ya utendaji kwa viongozi wote wa makao makuu na mikoa kwa mwaka huu wa fedha wa 2022 2023 kwa kuzingatia mkataba wa utendaji uliosainiwa kati ya bodi ya wakurugenzi na Posta Master Mkuu, ambao pia tunatambua ya kuwa ndio mkataba tuliowasilisha ofisini kwako wa malengo yanayotakiwa kutimizwa kati ya bodi ya wakurugenzi na wewe ofisi yako msajili wa hazina. Nne na mwisho, tumepanga kupitia kikao kazi hiki kwa pamoja tujadili na kukubaliana mikakati na mbinu mpya za kibiashara, kuongeza mapato, kupunguza matumizi na kupanua wigo na ubora wa huduma zetu ndani na nje ya nchi kwa maslahi mapana ya taifa letu. Ndugu mgeni rasmi, natambua kwa wewe ndiwe mgeni rasmi na wewe ndiwe mwenye nafasi ya kuzungumza mengi. Kwa haya machache.